Ferooz wa Daz Nundaz. Ferooz ni mmoja wa wasanii ambao walitikisa vichwa vya habari katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava miaka hiyo ya zamani, kwa sauti yake kali na ya kulalamika ambayo watu wengi walivutiwa nayo na kupendezwa na jinsi ya uimbaji wake. Ferooz jina lake halisi ni Nasoro Mohamed. Alizaliwa mwaka 1982. Anatoka katika jiji lenye shughuli nyingi hapa Tanzania. Jiji hilo ni la Dar es Salaam. Alilelewa katika mazingira tofauti ya kiutamaduni na hivyo mazingira hayo yalimsaidia kutambua kipaji chake angali akiwa kijana mdogo. Na pia katika mazingira hayo yalimtambulisha kwa aina yake ya mitindo mbalimbali na iliibua shauku ya uimbaji na utunzi ndani yake angali akiwa bado kabisa kijana mdogo. Safari ya muziki wa Ferooz ilianza wakati alipoanza kuigiza katika hafla mbalimbali hapa nchini na katika maonyesho ya talent show. Alibuni sauti yake ya kipekee iliyosikika kwa watazamaji mbalimbali na hivyo walivutiwa sana na jinsi ya uwasilishaji wake. Wimbo wake, sauti na uwepo wake jukwaani ulivutia zaidi watazamaji na ikapelekea kupata msukumo wa kuanza safari yake ya muziki wa Bongo Flava angali akiwa kijana mdogo mwenye umri mdogo sana. Ferooz ni msanii aliyepata mafanikio makubwa baada ya albamu yake ya kwanza iliyoitwa Safari. Albamu hiyo iliongozwa na wimbo wa Starehe. Kama tunavyojua, wimbo huo uliweza kumpatia msanii huyu Ferooz zawadi ya gari kali na gari la kifahari ambalo aliweza kupewa na Rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa, na gari hilo lilikuwa ni aina la Jeep. Na sio hivyo tu, bali Ferooz alikuwa ni msanii wa kwanza wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania kutajwa katika hotuba ya rais mstaafu huyo hayati Benjamin Mkapa katika hotuba yake ya kila mwezi ambayo rais huyu alikuwa akihutubia. Kila akihutubia katika hotuba yake ni lazima amtaje msanii huyu Ferooz kwa kumlifaa na wimbo wake huo ambao uliweza kuteka vichwa vya habari na kupendwa na vizazi vingi. Hakika Ferooz alikuwa ni kipenzi cha hayati Benjamin Mkapa. Hata hivyo, ukimya wake tangu atoe albamu hiyo mwaka 2005 ulizua gumzo kubwa na maneno ama skendo mbalimbali ziliweza kutokea katika mitandao ya kijamii. Skendo hizo zilihusisha msanii huyo kufilisika kiasi cha kuuza gari lake la kifahari ambalo aliweza kupewa na hayati Benjamin Mkapa. Na miongoni mwa nyimbo bora za Ferooz ni wimbo wake huu mmoja ambao uliitwa Sitarudi Nyuma. Wimbo huu ulimkuza na kuwa maarufu zaidi. Maneno ya wimbo wake yalisisimua na uwasilishaji wake ulivutia mioyo mingi ya wasikilizaji. Na sababu hiyo ilipelekea wimbo huu kuwa wimbo wa taifa ambao ulisikilizwa na vizazi vingi. Albamu yake ya kwanza iliyoitwa Sululu ilitolewa mnamo mwaka 2008. Albamu hii ilionyesha uwezo wake mzuri katika utunzi na uwasilishaji wa jumbe katika ala za muziki wa Bongo Flava. Ferooz alikuwa msanii na kiongozi wa kundi la Daz Nundaz. Kundi hilo lililoibuka mwaka 1999. Daz Nundaz ilikuwa inaundwa na nyota wengi ambao walikuwa katika kundi hilo kama vile Daz Baba, Critic, La Rumba na Sajo. Wimbo wa Maji ya Shingo ulirekodiwa katika studio za FM chini ya mtaalamu kiongozi huyu Mika Mwamba, ambaye mtayarishaji huyu aliweza kutambulisha kundi hilo kwa mara ya kwanza kwa wimbo huu ambao waliweza kurekodi. Hatimaye Daz Nundaz wakafahamika na kufanikiwa kutoa albamu yao nyingine ambayo ilijulikana kwa jina la Kamanda. Na itakumbukwa albamu hii iliwahi kusifiwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, si Mika tu ambaye aliweza kupeleka sokoni ama kuitambulisha kundi la Daz Nundaz katika ulimwengu wa tasnia ya muziki wa Bongo Flava, bali walichukuliwa na P-Funk katika record label ya Bongo Records, na huko ndiko walipokamilisha albamu yao ya Kamanda. Baada ya mafanikio ya albamu hiyo ya Kamanda ambayo iliweza Kuuza na kuwa maarufu sana, yeye Ferooz kama kiongozi, msanii kiongozi katika kundi hilo la Daz Nundaz, walikaa na kukubaliana kuwa kila mmoja katika kundi hilo aweze kutoa albamu yake ambayo itamtambulisha yeye nje na kundi lao. Jitihada hizo ziligonga mwamba kwa kuwa ni yeye pamoja na Daz Baba ndio waliofanikiwa kutoa albamu zao peke yao na wengine walikwama kabisa wakalala chali. Ferooz amewahi kushinda tuzo mbalimbali za muziki wa Bongo Flava. Moja ya tuzo ambayo alishawahi kushinda Ferooz ni tuzo ya wimbo bora ya mwaka 2004 katika tuzo za muziki wa Tanzania. Tuzo hizo maarufu kama tuzo za Kili Music Awards. Na hii ni kupitia wimbo wake wa Starehe ambao alimshirikisha Professor J. Tuzo nyingine kubwa aliyoshinda msanii huyu ni ile aliotunukiwa na shirika la utangazaji wa BBC. Shirika hilo lilimtunuku msanii Ferooz kama msanii bora wa kiume wa mwaka 2005. Huyu ni Ferooz wa Daz Nundaz, na hii ni historia fupi ya Ferooz wa Daz Nundaz.